Sasa ilivyo shida kusema mbele ya baba, mbele ya mzazi. Basi kwanza niombeni radhi tu ya pia vile vile nilipe ruksa ya kusema angalau nitakachojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh Rashidi, uniwie radhi sana. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Nimshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na kumtakia rehma Mtume sallallahu alaihi wasallam tu. Sisi tuko katika mwezi wa Ramadhani ambao tuko 10 la mwisho na siku kadhaa hivi nafikiri tutamaliza saumu ya Ramadhani insha Allah. Ala atuafikishe tuweze kuimaliza.
Amin.
Allah anasema katika sura ya pili aya ya 283 ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattakun, enyi watu mliomwamini Mwenyezi Mungu, mmelazimishwa, mmeamrishwa kufunga kama walivyolazimishwa wale waliokuwa kabla ya umma huu kufunga, la'allakum tattakuna. Nirejee kipindi sentensi moja alosema imamu wangu, anasema hii laala ni harfi tamani wa nasbi, lakini kwa Allah sio harfi ya kutamani, ni hakiki, kama alivyosema shekhe wangu mmoja katika kipengele kimoja alichokuwa kikisema. Allah hawezi kutamani. Allah anasema, akishasema ndio ukweli, amesema ni hakika. Mkifanya hayo mtakayofanya ya kufunga, mtakuwa wacha Mungu. Nirudi sasa kwenye kipengele hicho cha kuwa sisi wacha Mungu. Tunafikieje kwenye ucha Mungu? Au ni kipi sasa? Ni kweli tunafikia kwenye ucha Mungu kwa kufunga? Na tuangalie labda sasa ni kitu gani kinachopelekea sisi tusifikie kwenye ucha Mungu? Ala Muhammad, Allahumma salli wa sallim alayhi. Mambo yanayopelekea sisi tusifikie lengo la saumu ni haya yafuatayo. Jambo la kwanza linalopelekea wafungaji wengi, yawezekana dunia asilimia kubwa hatufikii lengo la funga. Kwanza, chumo tunalotumia tunalokula lile ni chumo la haramu. Chumo la haramu linakuweje sasa? Tunalitumia, tunalima jamani, sisi wakulima, mara nyingine wafugaji, mara nyingine wa biashara, ndivyo miamala tunayofanya kwenye biashara sio ya halali, ndio tunapelekea kwenda kupata chumo lisilo la halali. Unakwenda kulima, Mwalimu Rashidi mfano, naomba nikutaje Ustadh Rashidi, unalima mwisho wa mpaka wako unaongeza jembe mbili tatu kwenye jembe, kwenye shamba lisilo la kwako, unachanganya mali yako au chumo lako la halali, unachanganya na chumo la haramu. Allah anasema la talbisul haqa bil batil, usichanganye haki na batili. Hiyo tunakula vitu visivyo vya halali kwenye uuzaji wa biashara, uuzaji na ununuaji wa biashara. Mathalan, shehe wangu katibu wa kata tano, wewe ni muuzaji wa mkaa mathalan, nimesema debe unalonunulia mkaa ni kubwa mpaka limezidi kile kiwango chake, lakini unaloliuzia mkaa ule limepigwa, limekonda zaidi ya baskeli. Tumswalie Mtume. Ni halali unachokifanya hivyo hivyo unavyofanya si halali. Nunua kwa debe lile lile lenye uzito kama mbwa mwenye mimba, nauza kwa debe lile lile lenye uzito kama mbwa mwenye mimba. Chumo la halali, tunakula chumo la haramu. Kwenye uvunaji, watu unaopeleka shambani kwako kwenda kuvuna, unaovunisha kipimo ni mpaka saa 5. Saa 5 unatakiwa ulipe shilingi 3,000, lakini unawaambia hebu zidisheni zidisheni, si mlikuwa mnasimama kule nyuma? Wakati kwenye kule nyuma wewe uko hapa nyuma wao unaosimamia, twende fanya hivi, na matusi kibao, huangalii wanaokuja pale kwenye kuvuna. Wengine ni wajane ya Rabbil Alamin, ni wajane, lakini unaopeleka mchaka mchaka, Unawapeleka mchaka mchaka. Jamani, chumo tunalochuma ni la haramu. Kwa nini tunafanya hivi? Wewe unategemea saumu zetu zitakwenda kufika kule kwa hali hii? Hatuwezi kuendea kwenye chumo, hatuwezi kufika kwenye lengo la saumu kwa kufanya kazi hizi. Pia vile vile tunarudi hapo, miongoni mwa vitu vinavyopelekea kutokufikia lengo la saumu, hatutekelezi miiko na masharti ya saumu. Nguzo za saumu hatuzitekelezi mpaka leo. Yawezekana, wallahi wabilahi, kuna watu wanafunga bila kuwa na saumu kabisa, wanashinda njaa. Mwalimu Rashidi, kuna watu tunafunga bila nia, wanakuja msikitini pale, unaonuiza hajui, wanajua Mwalimu Rashidi anaimbisha wimbo tu, hawajui nawaitu samaadi anadai, hajui ni nini, lakini mtu anakwenda kwa Mwalimu Rashidi anaimbishwa bila kujua ni nini Mwalimu Rashidi anauliza, anasema, hajui. Ya Rabbil Alamin, naombeni Mwalimu Rashidi kwa heshima na taadhima tuwaeleze hapa sasa, ndo tunaenda kuweka nia ya saumu ya kesho. Mwalimu Rashidi, uniwie radhi sana, mimi nakutaja wewe na makatibu wangu hapa kwa sababu ni watu wangu, hata tukikutana naweza kuwaomba radhi tena. Kingine, watu hatutekelezi suna za saumu. Suna za saumu, kuna suna ziko nyingi sana zinazofungamana na saumu ya Ramadhani. Moja, kuwahi kufuturu. Kuwahi kufuturu, usije wakanikote eti hata kama sasa hivi kufuturu. No, kuwahi kufuturu means jua linapozama, inapoingia ile magharibi ya kweli, ufuturu. Muda ule magharibi ufuturu, ukifika ufuturu, usivute sasa. Ngoja ngoja kwanza, ngoja ngoja, mbona nimekaa kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi, ngoja niende. Unakosa suna moja ya suna za funga. Mbili, kula daku. Kula daku ni suna inayoambatana na mwezi wa Ramadhani. Usisema mimi mbona nimekula iftari vizuri, acha nipite. We kula daku, kula daku ni suna. Nyingine tulianza na kula daku, hata kuamka kwa ajili ya maandalizi ya daku, kupika na kula daku, hiyo vyote viende hivi. Usipotezee, usipotezee jamani. Mengine hata kuwa mkarimu zaidi ya siku zilizopita, yaani zaidi ya siku zingine, kuwa na ukarimu zaidi ya siku za nyuma, siku za kawaida, mwezi Shaabani, mwezi nini kule, si ulikuwa mkarimu, unawapa watu soda, lakini ndani ya mwezi wa Ramadhani ongeza ukarimu ule, ongeza ukarimu, wafuturishe watu kama huyu bwana anavyofanya. Mungu amjalie kila la kheri.
Amin.
Amzidishie katika mchumo yake, amkinge na adha, amkinge na husda zote kwenye chumo lake, pamoja na sisi tuliohudhuria. Mwenyezi Mungu ataangalia mipango yetu na pia vile vile atukinge na majanga mbalimbali. Mambo miongoni mwa mambo yanayopelekea kutokufikia lengo la saumu ni kutokutekeleza pia vile vile zile nguzo za suna kama nguzo za saumu kama nilivyosema, ni kunuia na kujizuia na yale yote yanayopelekea saumu kubatulika. Katibu, naomba uniwie radhi.